Tusoma ujumbe huo katika taarifa hii ya habari.
Serikali imevionya vyuo vilivyosimamishwa kufanya ufadhili kwa kutokidhi vigezo kuacha kutumia njia za mkato kujitangaza upya kabla ya kuhakikiwa kwa mara nyingine.
Tamko hilo limetolewa leo mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Simon Msanjila wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 12 ya vyuo vikuu yaliyoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu nchini ambayo yanafanyika jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Nora Uledi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Takriban siku mbili baada ya Tume ya Vyuo Vikuu nchini kusitisha udahili kwa baadhi ya vyuo visivyokidhi vigezo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa onyo kwa vyuo hivyo kuacha kujitangaza mpaka taarifa zao zitakapohakikiwa upya na TCU. Naibu Katibu Mkuu wa wizara hiyo Profesa Simon Msanjila amesema hayo katika maonyesho ya 12 ya vyuo vikuu yakishirikisha takriban taasisi 80 kutoka ndani na nje ya nchi.
Wizara inaelekeza kwamba mamlaka na vikao vyote vilivyoshiriki katika kuchambua na kutoa maamuzi hayo yaliyopelekea vyuo hivyo kuzuiliwa kudahili wanafunzi vihusishwe kabla ya maamuzi mengine hayajafanyika. Na tunashauri vyuo hivyo ambavyo sasa hivi vimezuiliwa kudahili viache kuendelea kujitangaza kwamba vinadahili wanafunzi mwaka huu wa masomo, na TCU muhakikishe chuo chochote kitakachoendelea kujitangaza ili hali kimezuiliwa kinachukuliwa hatua za kisheria.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa maonyesho hayo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amevitaka vyuo vikuu kutoa elimu inayoendana na soko la ajira nchini.
Nitoe wito kwa taasisi zote kutoa mafunzo yanayoendana na soko la ajira na changamoto za kiuchumi zikikabiliana na jamii yetu. Kutokana na hili, uwepo wa kiwango kikubwa cha wahitimu wanaokosa ajira ni dhahiri kuwa kuna tatizo mahali fulani. Wakati umefika sasa wasomi katika vyuo vyetu tujiridhishe kuwa mitaala yetu inawaandaa wahitimu kupata taaluma na stadi za kuweza kujiajiri na kupambana na changamoto za kimaarifa.
Kwa upande wao, wadau wa vyuo vikuu nchini wamesema wamepokea agizo la TCU na kupongeza maonyesho hayo.
Imekuwa pia ni fursa ya kuonyesha watu ambao watakuja kujiunga na chuo chetu kama watafiti, kama wanafunzi, wajue sisi ni chuo ambacho kwa kweli kazi yetu kubwa ni kufanya utafiti pamoja na kufundisha, na tunapimwa kwa matokeo ya kitafiti zaidi kuliko matokeo tu ya kitaaluma.
Na kwa kweli ulimwengu mzima vyuo vikuu vinatakiwa viwe mstari wa mbele kutoa elimu ambayo inalenga kutatua matatizo kwenye nchi. Hatutaki vyuo vikuu ambavyo vinafundisha taaluma ambazo hazina uhusiano na maendeleo.
Tunashukuru TCU na tunaipongeza kwa kutupandisha daraja. Tumepandishwa daraja kwa sababu tunafanya vizuri. Tulikuwa college lakini sasa hivi tumekuwa full fledged university.
Maonyesho hayo ya vyuo vikuu yana lengo la kuwapa wananchi fursa ya kujifunza mambo mbalimbali yanayofanywa na vyuo vishiriki katika maonyesho hayo, pamoja na wanafunzi kupata nafasi ya kuchagua vyuo wanavyovitaka. Nora.